Lakini umenifarakanisha na wewe mama, umenifanya nionekane mjinga, umenifanya mama nionekane mjinga. Sasa dunia imenilemea eh. Mwana meka mama, mali nami umeruka, umekwenda zako mama, jiwa wangu mwana meka nilie na
Mwe mwaramusha mubandari mweshimwa mukundeshisalisha, yani mimi ndio mundari ambaye nimeendelea niliyowatangulia kufika mjini. Mwenyekiti wenu simjui, ila mimi ndio rais wenu wa Wandali hapa mjini. Nawapongeza Wandali kwanza kwa kitu hiki kimoja, kwa sababu nyinyi ndio mnaorea kamji ka Tunduma haka. Ukienda kwenye mabanda yote wanayochoma nyama ya nguruwe, kwa sababu ya Kiswahili chenu ambacho kimezeeka mnaita kitimoto, inatoka Ileje. Ukienda kule kwa wale wazee wa tumweraje, inatoka Ileje. Ukija kwenye ndizi, sijui ndizi mnasema matoke, sijui mbaraga, yani zote zile zinatoka Ileje. Lenga gwisa pa mafumbi kwenye mayai ya kienyeji pale yanatoka Ileje. Ukizungumzia maziwa ya mugando mnaita mtindi kwa sababu ya Kiswahili kilichozeeka, yanatoka Ileje. Ukizungumza Wandali walioendelea ambao wanajua matumizi ya pesa tena kiheshima, tunatoka Ileje. Ukitaka kuamini hili, nenda kwenye duka mojawapo ambalo unajua hili duka ni la Kibona. Kama sio Kibona basi atakuwa ni Masebo. Na kama sio Masebo basi huyo tafuta ukoo mwingine ule wa Kindali ambao umeendelea kidogo kwenye habari ya uchumi. Sasa hapo katika mchanganuo na mchakato wa uhuiano unakuja kukuta kwamba Wandali wanaiheshimu sana hela. Na ndio maana ukienda Dar es Salaam unakuta pale kwenye bandari wameandika bandari salama, kwa sababu Wandali siku zote wako makini na uchumi wa nchi. Ukikuta mwanamke wa Kindali amekarikiti nywele kichwani, ujue huyo ni half caste, sio mndali wa original. Labda awe ametoka Ihanda, huyo ndo atakuwa hapo. Lakini aliyetoka kule ambako mimi ndiko nilikotoka, huji kumkuta amevaa kiatu ambacho kisigino kimenyanyukia. Huwa tunavaa Adidas, Nike, New Balance. Sasa hivi kwa taarifa yako, na sisi tunavaa Nike Air. Unajua ni zipi? Usiniulize sana maswali ukunipeleka shule. Umeelewa? Alafu kitaka kumgundua mwanaume wa Kindali, kwanza kikusalimia atakwambia za shughuli. Hapo ndipo utakapojua kwamba huyu kweli ni Masebo. Kama sio Masebo ni Chibona. Ametoka kule kule kwenye chimbuko la Wandali. Unanielewa? Sasa kama unanielewa piga makofi. Mchape huyo jirani yako ageukie hapa kuangalia bwana, mwambie Mndali niko hewani, niliendelea, ambaye naongea Kizungu. Unajua Kizungu? Chimenjizungugwe. Renga twati how are you? Umenye kwa ungitikira. Wewe acha kabisa. Wewe kama ni Waihanda sio Mundali. Wandali tunatoka Ileje ndani visiwani huko. Unajua visiwa vya Ileje viliko? Tena ukitaka kujua, Mundali siko tayari nipande basi, alafu nije lianguke nife kijinga kijinga. Mimi napanda mwa Toronto, umenyu Toronto. Utoronto kwa hiyo akwisa saa 11 stand pale, mimi namsubiria mpaka nipande Toronto. Yule ndio ndugu yetu aliyetusamini na kutuheshimu. Nasafiri na mizigo yangu salama salimini kabisa. Natembea na mbuzi humo humo. Inamaanisha imbene mshimanyi mbenye. Ninguku kuku Kiswahili kidogo chikunginda ngindi Kiswahili sasa po mnivumilie. Kuku tunasafiri na mbuzi humo humo, na zile supu za mbuzi wanaita mbuzi Katoliki zile humo humo, tunasafiri na vingine humo humo. Vingine usitaki kuniuliza ni vipi, ni vile vinywaji ambavyo vinakasirika vikiwa kwenye madumu. Sasa mtu akinywa naye unakuta anakasirika, anazeeka kabla hajazeeka. Ila wale ni Wandali waliokimbia kutoka kule Mbozi, ndio wamekimbilia kule, ndio wanatengeneza hayo makangara. Kwa leo naomba tuishie hapo. Kama unakaa mchango kaa kwako, hebu subscribe hapo hapo. Umeona hapo hapo walipoandika subscribe hapo, bonyeza hapo. Halafu weka na kalaiki ka kwenye ka kidole hapo, kamefanya hivi hapo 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 hapo, hapo. Unagusa hapo, halafu inakuwa hivi. Sawa baba? Nditukomana apitashi sona. Nipe zangu hizo.